Nakushukuru sana ndugu wanahabari. Karibuni tena kwenye ukumbi wetu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo kwa mara nyingine tunazungumza na nyie na kupitia kwenu kuweza kuzungumza na umma wa Watanzania. Na awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kukutana kwetu hapa, na pia nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia mwaliko wetu. Tunaanza kwa kuwatakia Waislamu nchini na kote duniani mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunatoa wito kwa wafanyabiashara kutoutumia mwezi huu kama fursa ya kujiongezea mapato kwa kupandisha bei ya vyakula na bidhaa muhimu. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 10 na 11 Aprili mwaka huu 2021, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilikutana katika kikao chake cha kawaida katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo hapa Afisi Kuu Dar es Salaam. Baraza Kuu lilijadili na kufanyia maazimio ajenda 11 zilizowasilishwa na Kamati ya Utendaji ya Taifa. Kati ya ajenda zilizojadiliwa kwa kina ni pamoja na mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2020 na mambo mengine yaliyojiri nchini na duniani baina ya Julai 2020 hadi Aprili 2021. Baraza Kuu pia limepitisha mkakati wa ujenzi wa chama kuelekea mwaka 2025 na pia limefikia maazimio yafuatayo. Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza Kuu limeipongeza Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu na Kamati ya Utendaji ya Taifa kwa kutoa tamko la kulaani ubakwaji wa demokrasia uliofanyika kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kinyume na ibara ya 15, ibara ya 16 na ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ubakwaji huu unakwenda kinyume cha maazimio mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania kama nchi imeyakubali na kuyaridhia, ikiwa ni pamoja na azimio la Jumuiya ya Madola la Harare la mwaka 1991 na Itifaki ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Afrika. Baraza Kuu limepokea kwa masikitiko, simanzi na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kilichotokea Jumatano Februari 17, 2021. Maalim Seif ni muasisi wa chama cha CUF na alikuwa makamu mwenyekiti wa CUF tokea mwaka 1993 hadi 1999 na katibu mkuu wa CUF tokea mwaka 1999 hadi mwaka 2019. Chama cha CUF daima kitaenzi mchango wa Maalim Seif katika ujenzi wa CUF na harakati za kudai haki na demokrasia katika nchi yetu. Maalim Seif alikuwa jemedari wa kudai haki sawa kwa pande zote za muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amzidishie mema yake na amsamehe mapungufu yake. Baraza Kuu limeunga mkono wito wa mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Lipumba aliyoutoa Januari 27 mwaka huu katika kumbukizi ya mashujaa na wahanga wa mauaji ya Januari 2001. Baraza Kuu linasisitiza kwamba milango ipo wazi kwa wale wote waliokihama chama kwa sababu mbalimbali na nyakati tofauti kurudi kwenye chama chao. Dhima ya kupigania haki sawa na furaha kwa wote na demokrasia ya kweli nchini bado ni yetu sote, na Baraza Kuu linaamini kwamba ni CUF, chama cha wananchi, ndicho kinachoweza kuisimamia dhima hii kwa dhati, kwa jasho na damu. Baraza Kuu limeridhishwa kuona Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeheshimiwa baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kama ibara ya 37(5) ya katiba ya nchi inavyoelekeza kuhusu utaratibu wa kujaza nafasi ya urais inayobaki wazi kutokana na dharura ikiwa ni pamoja na kifo, makamu wa rais anapaswa kuapishwa kuwa rais kwa kipindi chote kilichobakia. Kwa mujibu wa kifungu hiki, aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kama katiba inavyoelekeza, Rais Samia baada ya kushauriana na chama chake amependekeza jina la Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likamthibitisha. Baraza Kuu linampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa kwanza mwanamke katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Pia tunampongeza Dr. Philip Isdor Mpango kuteuliwa na rais na kuthibitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa makamu wa rais wa jamhuri yetu. Baraza Kuu limeujadili na kuuafiki ushauri wa wazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan uliotolewa na mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba tarehe 1 Aprili 2021. Ushauri huu uliwekwa wazi kwa umma kupitia mkutano na waandishi wa habari Aprili mosi mwaka huu, na uligusa mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na kutoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuimarisha utawala unaozingatia sheria na kulinda haki za binadamu. Baraza limeungana na mwenyekiti wa chama kumuomba rais ajiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim kwa kujenga demokrasia, kuongoza serikali yenye utawala bora, kuheshimu haki za binadamu na kukuza uchumi shirikishi unaotokomeza umaskini. Pili, limemtaka Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini ikiwa ni pamoja na kusimamia kupatikana kwa katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi kupitia rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Miongoni mwa mambo muhimu kwenye katiba hiyo mpya ni tume ya huru ya uchaguzi. Mambo mengine muhimu kama yanavyopatikana kwenye waraka huo wa mwenyekiti unaoendelea kusambazwa kwa umma na kwa Watanzania. Waraka huu umezingatia sera za CUF za haki sawa na furaha kwa wote na ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020. Baraza Kuu linasisitiza na kumshauri tena Rais Samia Suluhu Hassan aweke mkakati wa Tanzania wa kupata katiba mpya yenye msingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi kama yalivyoratibiwa na tume ya Jaji Warioba. Haki ndiyo msingi imara wa amani. Mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi uanze mapema na uzingatie mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya tume ya Jaji Warioba, ibara ya 190 mpaka ibara ya 196. Ni vyema sheria ya uchaguzi ikabadilishwa mapema kwa kuzingatia mwongozo uliopo ndani ya rasimu hiyo, ili pawe na muda wa kutosha wa kuandaa chaguzi zitakazokuwa huru za haki katika miaka ijayo. Baraza Kuu linamtakia utendaji uliotukuka Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake waiongoze nchi kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na kuheshimu sheria zinazoruhusu kufanyika kwa mikutano ya hadhara na maandamano halali na kutoa usawa kwa vyama vyote bila upendeleo wala uonevu katika uwanja wa kisiasa. CUF inaahidi kutoa ushirikiano wa dhati muda wote ambapo nchi inaongozwa kwa kuzingatia katiba na sheria. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake kuhakikisha mashehe wa Uamsho wanatendewa haki katika kesi yao.
Mashehe hawa wamekaa ndani kwa miaka 8 bila ya kesi yao kusikilizwa kinyume na sheria ya makosa ya jinai. Ni vema kuhakikisha haki inatendeka katika kuimaliza kesi hii. Kesi isikilizwe kwa wazi kama kesi nyingine, sio kwa kufichwa au kwa waandishi wa habari kukataliwa kuhudhuria kesi hizo. Upelelezi wa kesi umechukua muda mrefu sana kiasi cha kuzalisha shaka juu ya haki yao kulindwa. Ingekuwa vizuri sana mashehe hawa wakaachiwa alau Ramadhani hii wakaifunga na familia zao. Kuhusu hali ya uchumi, Baraza Kuu linatambua kuwa Rais Magufuli katangulia mbele ya haki, huku akiwaacha Watanzania wengi wakiwa na hali ngumu ya uchumi na hali ngumu ya maisha. Huu usemi wa vyuma vimekaza ni usemi ambao unaakisi hali halisi ya maisha ya Watanzania wengi. Mwaka 2020 Benki ya Dunia iliipanga Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati wa chini. Benki ya Dunia inazipanga nchi katika makundi manne: nchi zenye uchumi wa chini, kipato cha chini, nchi zenye kipato cha kati cha chini, nchi zenye kipato cha kati cha juu na nchi zenye kipato cha juu. Nchi zenye kipato cha chini ni zile zenye wastani wa kipato wa dola 1035 au chini ya hapo. Nchi zenye kipato cha chini cha kati ni zile zenye kipato cha wastani wa dola 1036 mpaka 4045. Tanzania ilipita kidogo, wastani wetu ukawa ni dola 1080. Tumevuka kidogo kile kimstari, lakini tumevuka kimstari kile ni kwa sababu takwimu za pato la taifa zilirejewa na kurekebishwa. Ziliporejewa na kurekebishwa zikaongezeka. Sasa zilipoongezeka, wanatakwimu wa Benki ya Dunia walipozitumia hizi takwimu mpya, na sisi tukaonekana kipato chetu ni kinavuka ule mstari wa kipato cha kati cha chini. Lakini hali halisi ya maisha ni hali ngumu. Tumevuka kitakwimu, lakini sio kimaisha. Baraza Kuu limesikitishwa sana na kuongezeka kwa idadi ya Watanzania walio masikini wa kutupwa. Benki ya Dunia katika ripoti yake ya hivi karibuni inakadiria kwa kutumia kigezo cha umaskini cha taifa, idadi ya Watanzania maskini imeongezeka kutoka asilimia 26.1 mwaka 2019 na kufikia asilimia 27.2 mwaka 2020. Katika kipindi hiki cha korona duniani inakadiriwa kwamba watu 600,000, Watanzania 600,000 wameingia katika dimbwi la umaskini wa kutupwa, na Watanzania zaidi ya milioni 15 kwa kutumia kigezo cha kitaifa cha umaskini, Watanzania zaidi ya milioni 15 ni masikini wa kutupwa. Ukitumia kigezo cha kimataifa ambacho Benki ya Dunia ndio inakitumia kwa nchi zote, nusu ya Watanzania ni masikini wa kutupwa. Zaidi ya Watanzania milioni 28 hivi tunavyozungumza wako hoi bin taabani, maisha magumu. Kwa hiyo hii habari ya kujitapa watu wa CCM kila saa, tuko katika uchumi wa kati, tumefanikiwa uchumi wa kati, sio hali halisi ya Watanzania. Kwa hizo hizo takwimu za Benki ya Dunia, nusu ya Watanzania ni maskini. Vile vile Baraza Kuu limehuzunishwa na ukosefu wa furaha wa Watanzania. Umaskini na uvunjifu wa haki za binadamu unawafanya Watanzania wasiwe na furaha katika maisha yao.
Taarifa ya furaha duniani ya mwaka 2021, The World Happiness Report 2021, inaonyesha Tanzania ni ya 94 kati ya nchi 95 zilizofanyiwa utafiti wa furaha ya wananchi wao. Mwaka wa corona kwa kawaida huwa wanafanya utafiti wa nchi karibuni 150. Mwaka huu wameweza kufanya utafiti kwa sababu ya corona wa nchi 95. Katika nchi hizo 95 zilizofanyiwa utafiti, Tanzania ni ya 94 kwa ukosefu wa furaha. Bakora za CCM zimetufanya tuwe taifa la watu walionuna. Hata ukimtekenya mtu kucheka inakuwa shughuli kubwa. Baraza Kuu limebaini kuwa Tanzania ya viwanda bado ni ndoto. Ajira katika viwanda vyote ikiwa ni pamoja na vile vinavyoajiri mtu mmoja mmoja ni chini ya watu 340,000 kwenye nchi ambayo ina nguvu kazi ya watu zaidi ya milioni 27. Ukuaji wa pato la viwanda umepungua toka asilimia 10.8 mwaka 2016 na kufikia asilimia 5.8 mwaka 2019. Viwanda vya kutengeneza nguo ndivyo vinavyokuwa haraka na kuajiri watu wengi katika hatua za awali za maendeleo. Mwaka 2014 uzalishaji wa nguo ulikuwa mita za mraba milioni 119.4 ambazo ni ndogo sana kwa kweli. Lakini hata hicho kiwango kidogo kimepungua na kufikia mita za mraba milioni 45.4 mwaka 2019. Ndugu zangu, unapokuwa na mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya awali ya viwanda yanaanza na viwanda vya nguo. Lakini hivi sasa sisi uzalishaji wetu wa nguo ni mdogo mno. Ni wazi mapinduzi ya viwanda bado hayajaanza nchini Tanzania. Baraza Kuu linaishauri serikali kuasisi mapinduzi ya kilimo ili kufanikisha maendeleo ya viwanda ambayo yanategemea ukuaji wa sekta ya kilimo inayozalisha chakula cha wafanyakazi na malighafi ya viwanda. Wakulima wenye kipato kizuri ni soko kubwa la bidhaa za viwandani. Kwa muda mrefu, serikali ya CCM imewapuuza wakulima na sekta ya kilimo. Baraza Kuu linatambua Tanzania inaweza kuwa na ushindani kimataifa katika viwanda vya nguo na mavazi, viwanda vya viatu na bidhaa za ngozi, viwanda vya samani na bidhaa za mbao, viwanda vya kusindika mazao ya kilimo ikiwemo nafaka, maziwa, mafuta ya kula, matunda na mboga mboga. Viwanda vya saruji na vifaa vya ujenzi vina nafasi nzuri kwa sababu soko la ndani ni kubwa. Baraza linaishauri serikali kuweka mkakati mzuri, mkakati kabambe wa kuanzisha na kukuza viwanda hivi. Baraza Kuu pia limebaini kuwa uwekezaji mkubwa uliofanyika kama vile kununua ndege bado haujachochea ukuaji wa uchumi. Wataalamu wa shirika la fedha la kimataifa IMF wanaeleza kwamba nusu ya uwekezaji nchini Tanzania hauna tija. Baraza Kuu linaishauri serikali kuwa na bajeti zinazotekelezeka. Bajeti inayoidhinishwa na bunge ndiyo itekelezwe. Kwa kuwa mapato ya ndani ni madogo kuliko matumizi ya kawaida, ni muhimu miradi mikubwa kama vile reli ya Standard Gauge na bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme mto Rufiji litafutiwe fedha za uhakika za kuweza kuitekeleza miradi hiyo. Baraza Kuu linampongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kuwasilisha ripoti yake ya ukaguzi kwa hesabu za serikali ya mwaka wa fedha 2019/20 kwa wakati. Zinaitaka serikali kuzingatia na kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa katika ripoti.
ikiwa ni pamoja na serikali kutafiti vyanzo vipya vya mapato na kuhamasisha ulipaji kodi kwa hiari ili kuhakikisha makusanyo yanaendana na matumizi yanayokusudiwa. Serikali itengeneze mpango mkakati wa kuhamasisha na kuwavutia wawekezaji wapya wa ndani na nje ili kuongeza wigo wa kodi. Serikali iboreshe utendaji na ufanisi wa mamlaka za rufaa za kodi ili kusaidia usikilizaji na umalizaji wa kesi kwa wakati na kuimarisha upatikanaji wa haki. Serikali iongeze idadi ya wataalamu wanaoshughulikia mapingamizi ya kodi ili kusaidia utatuzi wa mapingamizi ya kodi kwa haraka. Vile vile serikali iimarishe mifumo kwenye usimamizi wa mafuta yanatumiwa kwenye shughuli za uchimbaji wa madini kuhakikisha ushuru na tozo ambazo hazijapewa misamaha zinatathminiwa na kukusanywa kwa wakati. Na serikali iboreshe mifumo ya ukusanyaji wa mapato ili kuwezesha kufanyika ulinganifu na uthibitishaji wa taarifa za walipa kodi, kusaidia ukusanyaji mkubwa wa mapato ya kodi kwa ustawi wa taifa letu. Hata hivyo, Baraza Kuu limesikitishwa na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwa chama cha wananchi CUF kilitumia shilingi milioni 72,900,000 kwa mmoja wa wanachama wake kwa ajili ya ununuzi wa magari mawili kutoka kwa mojawapo ya wazabuni waliopo Japani. Mwanachama huyo alinunua magari hayo na yalisajiliwa kwa majina binafsi badala ya jina la baraza la wadhamini wa CUF. Ukweli ni kwamba na hati hizi, ukweli ni kwamba magari hayo yamesajiliwa kwa hati ya chama cha CUF, yamesajiliwa. Hii ni hati ya chama cha CUF, bodi ya wadhamini wa CUF ndiyo ambayo magari hayo yamesajiliwa, na wakaguzi walipokuja walielezwa hilo, lakini nasikitika kwamba namna walivyoiripoti taarifa hii ni kwamba yamesajiliwa kwa mtu binafsi. Hapana, yamesajiliwa kwa baraza la wadhamini wa chama cha CUF. Kwa hiyo nategemea kwamba hili litaweza kusahihishwa na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Baraza Kuu limefarijika kumsikia Rais Samia akiulalamikia mfumo wa kukusanya kodi ambao unakwamisha uwekezaji na biashara nchini. Kukusanya kodi ni muhimu katika kutekeleza mipango ya serikali. Ni muhimu ukusanyaji wa kodi usiue uwekezaji na biashara na kuikatisha tamaa sekta binafsi. Kwa kuweka mazingira mazuri ya kukuza uchumi na kukusanya kodi, mapato ya serikali yanaweza yakaongezeka na kufikia 20% ya pato la taifa. Lakini haya yanahitaji mkakati wa kuwawezesha wafanyabiashara, kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuwekeza ndani ya nchi. Baraza Kuu limeitaka serikali iweke wazi upembuzi yakinifu ya miradi inayotekelezwa ikiwemo mradi wa reli ya standard gauge, mradi wa ufuaji wa umeme na miradi ya kuimarisha shirika la ndege la Tanzania. Tunazungumzia, tunaelezwa hii miradi mikubwa, miradi mizuri, lakini serikali mpaka leo haijaweka hadharani upembuzi yakinifu, feasibility study au project appraisal ya miradi hii, tukaiona hii ubora wa miradi yenyewe ulivyo. Na siku za nyuma serikali ilikuwa na utaratibu mzuri, Wizara ya Fedha ilijenga uwezo wa kufanya upembuzi yakinifu wa miradi iliyofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia mfuko wa Millennium Challenge Account.
Uchambuzi wa miradi yote uliokuwa unatekelezwa na Millennium Challenge Account uliwekwa kwenye tovuti ya Tanzania MCA. Ulikuwa unaweza ukatazama barabara ya kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga, imechambuliwa, gharama zake zimechambuliwa, faida yake imechambuliwa. Mradi wa umeme, kuweka nguzo za umeme kutoka Iringa hadi Dodoma, ule mradi umechambuliwa, umewekwa hadharani. Miradi yote ilikuwa imechambuliwa, na huu uwezo ulikuwemo ndani ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo hii miradi ya kujenga reli kwa standard gauge, mradi wa kufua umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere, yote hii iwekwe wazi. Miradi ya kununua ndege iwekwe wazi, tujue miradi hiyo, tuweze kuichambua kusudi tujue nini faida yake. Nilikuwa nasikiliza taarifa alikuwa na jadili mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali Profesa Asad, ambaye alitolewa kinyume cha utaratibu. Anasema hata yeye aliiomba miradi hii, aliomba feasibility study, akaambiwa bado hii miradi haijaanza kufanyiwa ukaguzi, kwa hiyo hakupewa hiyo feasibility study. Bungeni wameomba, hawajapewa. Tunahitaji Wizara ya Fedha iwe na utaratibu, miradi yote inayoitekeleza waweke miradi ile na upembuzi wake, ili watu wajue faida ya miradi hiyo. Baraza Kuu pia linaishauri serikali ya Rais Samia ipitie kwa makini makubaliano ya mikataba 17 iliyofikiwa kati ya Tanzania na China wakati wa ziara wa Rais Xi Jinping mwaka 2013, wakati wa Rais Kikwete. Naona hii miradi yote iliwekwa pembeni. Sasa ni vyema ikapitiwa miradi ambayo inaonekana ina faida iweze kutekelezwa. Baraza Kuu pia linatambua mradi wa bandari ya Bagamoyo na eneo lake la uwekezaji ulifanyiwa upembuzi yakinifu na kampuni ya kimataifa ya COWI yenye makao makuu Copenhagen, Denmark. Taarifa ya upembuzi huu iliwekwa hadharani Januari 2013. Kwa bahati mimi niliipitia taarifa hii. Kwa taarifa hii imeeleza kwamba mradi huu utaifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, biashara na viwanda katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Kwamba mradi huu una faida kwa nchi. Gharama za utekelezaji wa mradi huu unakadiriwa kuwa ni dola za Marekani bilioni 10. Wawekezaji katika mradi huo ni kampuni ya serikali ya China, China Merchants Holdings International, na mfuko wa fedha ya serikali ya Oman. Serikali ya Rais Samia ipitie upya mradi huu na kurekebisha kasoro zilizopo ili ianze kutekelezwa, huu mradi uanze kutekelezwa mara moja. Utaongeza ajira. Tutoe kama pana vipengele ambavyo vina matatizo viondolewe, lakini mradi uweze kutekelezwa. Vile vile Baraza Kuu linaishauri serikali kukamilisha mazungumzo na taratibu husika ili kampuni ya Statoil ya Norway iliyogundua gesi nyingi bahari ya Hindi nchini Tanzania kufanya uamuzi wa mwisho wa uwekezaji, final investment decision, wa kuichimba na kuichakata gesi hii. Hivi sasa, ndugu waandishi wa habari, teknolojia ya nishati mbadala inabadilika haraka sana, na kuna swala zima la ongezeko la joto duniani mara moja. Ni mradi mkubwa nao.
Uwekezaji wake unaweza ukachukua dola za Kimarekani bilioni 20. Maamuzi yafanyike, mradi uanze kutekelezwa. Kuhusu maradhi ya korona, Baraza Kuu linatambua kuwa maradhi ya virusi vya korona yameikumba dunia. Tanzania kama nchi nyingine imeathiriwa na virusi vya korona. Tumefarijika kuwa Rais Samia ameweka kando msimamo wa hayati Rais Magufuli wa kukana kuwepo kwa maradhi ya korona Tanzania. Hata hivyo, uamuzi wa Rais Magufuli kukataa watu kujifungia ndani, lockdown, ulikuwa ni sahihi kwa mazingira halisi ya Tanzania na ni vyema ukaendelea. Baraza Kuu linawahimiza wataalamu wetu wa afya watathmini na kufanyia kazi uzoefu wa nchi nyingine katika kupima na kuzuia maambukizi ya korona. Kuna haja ya kuwapa fursa wataalamu wa ndani na nje ya nchi kutafiti maambukizi ya korona hapa nchini. Huenda Watanzania wengi tayari miili yao imetengeneza kinga ya maradhi haya baada ya kuambukizwa virusi hivi vya korona. Na ndugu zangu, hizi bakora za CCM ni kali kweli kweli. Watu wanaweza kuwa unapata kinga tu ya maradhi mengi kwa sababu ya maisha yalivyokuwa magumu, na kila siku unapigwa jua, unapata vitamini D, na vitamini D inakuongezea kinga ya kuzuia kuambukizwa maradhi. Sasa ukifanya utafiti unaweza ukajua namna Watanzania walivyongangari dhidi ya virusi vya korona, lakini pima na kufanya utafiti. Baraza Kuu linaihimiza serikali kushirikiana na Shirika la Afya Duniani na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na maradhi ya virusi vya korona. Kuhusu mkakati wa kujenga chama, Baraza Kuu linawashukuru wote walioshiriki kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 kama wagombea, mawakala, wahamasishaji na wapiga kura wa chama chetu. Pamoja na ubakwaji wa demokrasia, hakuna kukata tamaa katika kudai haki. CCM haina hati miliki ya Tanzania. Dhambi ya mwisho ni kukata tamaa katika mapambano ya kudai haki na kujenga demokrasia ya kweli. Baraza Kuu linawakumbusha wanachama wake na Watanzania kwa ujumla na hasa vijana kwamba haki haipatikani kwa kumegewa kama halua kwenye sinia. Kuipata haki lazima uipiganie kwa mbinu zote za kisiasa na uwe tayari kuwa muhanga wa haki na demokrasia. Uoga ni adui wa haki. Baraza Kuu limeagiza kamati ya utendaji kuimarisha mtandao wa chama kwa kuhakikisha kuna tawi alau moja kwenye kila shehia, kitongoji, kijiji na mtaa lenye wanachama hai na ngangari kinoma. Baraza Kuu limeiagiza kamati ya utendaji kutekeleza mkakati wa kuwahamasisha wanachama na wananchi kukichangia chama katika ngazi zote ili kiweze kutimiza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kudai tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, haki na ujenzi wa demokrasia nchini Tanzania. Baraza Kuu pia limeiagiza kamati ya utendaji kuimarisha taratibu za kihasibu na kufuata kanuni za fedha za chama, hususan katika shughuli zetu zote za kuhamasisha wanachama wetu kukichangia chama. Baraza Kuu limeiagiza kamati ya utendaji kutumia haki ya kisheria na kikatiba ya kuandaa na kufanya mikutano ya hadhara na maandamano kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hii ni haki ya kikatiba na sheria. Kwa hiyo kamati ya utendaji iweze kuitumia haki hii na kufanya maandalizi ya mikutano ya hadhara na maandamano, hususan katika swala zima la kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Baraza Kuu limeiagiza kamati ya uongozi kuendelea kutathmini hali ya kisiasa nchini, Kwa kuzingatia uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na vitendo halisi vya serikali yake na kutoa uamuzi kwa maslahi mapana ya ujenzi wa demokrasia na kuheshimu haki za binadamu za Watanzania wote. Mwisho, Baraza Kuu linatoa wito kwa wanachama na Watanzania wote kwa ujumla wasikatishwe tamaa ya kudai haki zao kutokana na ubakaji wa demokrasia uliofanyika katika uchaguzi mkuu wa 2020. Hii ni nchi yetu sote, ni wajibu wetu kudai na kujenga taifa linaloheshimu haki za binadamu, lenye demokrasia ya kweli na utawala bora. CUF imejizatiti kuongoza mapambano ya kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Baraza Kuu linawahimiza Watanzania wote kuungana na CUF katika kufanikisha azma ya kujenga Tanzania yenye haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Haya ndiyo maazimio yetu ya Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa katika kikao chake cha kawaida cha tarehe 10 mpaka 11 Aprili 2021. Kama kuna maswali yoyote niko tayari kuyajibu.
Naam, tumetoka kwenye msimu wa kuomba dua zaidi na tunaendelea nao, lakini sasa tunaenda kwenye mikutano ya hadhara pamoja na maandamano ya kisheria. Maswali. Mwandishi, unanyosha mkono, unataja chombo chako. Ali.
Kwa jina naitwa Ali Thabit, naripotia Mewara FM ya Mtwara.
Naam.
Mimi swali langu kwa kwanza, hongereni kwa kuja na hii ripoti kabambe na maazimio mazuri. Swali langu la msingi, kwenye ile ripoti ya CAG imeweza kuzungumzia hiyo milioni 72 na something za huyo mwanachama kuweza kununua magari kwa nani, kwa kupitia mgongo wa chama chenu, na pengine ripoti hii imewaathiri kwa kiwango gani kutokana na wanachama wenu pengine kukosa labda uaminifu na nyie hata kwa msajili wa vyama vya siasa.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia tunaona hapa kuna mambo mawili kidogo hapa yameingiliana. Na hii umaskini wa hii wa Tanzania milioni 15 na huku milioni 28. Pengine hapa mwenyekiti ungeliweka sawa kidogo ili likanyooka kidogo.
Okay, vizuri. Nitalianza hili tunaenda moja moja.
Nadhani tungekusanya matatu alafu tungepiga jumla.
Aha. Haya basi vizuri.
Chombo kingine, unanyosha mkono, unajitambulisha na swali lako. Naam, Hawa Rioke.
Asante. Ningependa kufahamu kama Baraza Kuu katika mkutano wake ulioketi, je, imebatilisha maamuzi yake ya kurejea katika uchaguzi endapo uchaguzi wowote ule utaitishwa hapa nchini, kwa sababu tumeona katika uchaguzi mkuu mmelalamikia kubakwa kwa demokrasia. Je, tumeingia utawala mpya wa awamu ya sita, mtarejea katika mchakato wa kidemokrasia ikiwemo kushiriki katika chaguzi zozote zitakazojitokeza?
Naam.
Naam, swali la mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali ni hayo.
Naam, asante. Tukianza swali la kwanza, ni kweli maanake ukiweka katika ripoti kwamba kuna mwanachama amepewa milioni 78 kuagiza magari na magari hayo yamesajiliwa kwa jina lake binafsi, basi watu wanapata hisia kwamba huyo kazikupua na kanunua magari yake, na vyombo vya habari vinaandika hivyo. Kwa hiyo watu wanaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hilo linatuathiri na watu wanaona kwamba kweli hapa pana uaminifu wa kweli, na hasa ukizingatia pia hata mwaka jana waliweka taarifa ambayo tulikuwa tumewapa maelezo ya kukidhi kabisa, lakini wakaweka taarifa ambayo ilikuwa taarifa hasi kinyume na maelezo ambayo tulikuwa tumeyatoa. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba ni bora na waandishi wa habari muweze kuziona hizo nyaraka zenyewe muweze kuziona hizi ni nyaraka, na utaratibu ule wa kuweza kuzilipa pesa kupitia kwa mkurugenzi wetu wa fedha ilikuwa ni kurahisisha tu ule uagizaji.
Za kimichezo, burudani.
Habari za kisiasa hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.